Goli. Hana mtu mmoja ambaye Simba anaweza kushinda goli. Hata Haua hana muda, yani follow za ajabu ajabu anatingisha nyavu. Unaona mipira ya kona kama kawaida yake. Kwa hiyo Simba ni vijana wadogo ambao wenye mpira mkubwa, wana experience ya mpira, kwa hiyo kuna mategemeo Simba kufanya vizuri kwa staili hizo.
Nani anabamizwa sasa siku ya Jumamosi?
Simba anashinda zaidi ya goli moja. Ndio maana nikakwambia speed ambayo wanayo wachezaji wa Simba ni vijana ambao wana uwezo mkubwa, nimesema. Wanakimbia na mpira kwa kasi sana. Wana akili nyingi. Alafu mpira unavyotaka na akili yao iko sawa na mpira. Wa Yanga ni wazito fulani. Sababu kuna wengine age ishaenda pale Yanga. Wapo watu ambao age ishaenda. Kwa hiyo mtu ambaye huwezi kumchanganya na Nauma. Yaani Aucho huwezi kufanisha na Nauma. Sio unapata vizuri?
Nakupata sana.
Pacome huwezi kufanisha na Mpanzu. Kuna utofauti pale. Kwa hiyo maana nikasema Simba wana uwezo mkubwa kupata ushindi tarehe 8 kwa sababu kikosi chao ni bora. Kama ile mechi ya kwanza ambayo Simba kikosi kimeanza tu kibichi kibichi, Yanga amepata goli la Kayoko. Ye mechi hii ya tarehe 8 Simba kikosi kwa kibichi kile. Sio unapata vizuri? Ya mwezi wa kwanza juu ilikuwa mwezi wa 9 ile.
Nakupata sana.
Simba ilikuwa na kikosi kibichi lakini imeisumbua Yanga. Mpaka Yanga pata goli la Kayoko. Je, Simba hii sasa ina Mpanzu, ina Ateba, ina Aua, ina stoka refu kuliko goli. Wewe unasemaje Simba? Unaionaje Simba?
We, kwa mnaenda kushinda nyinyi?
Kuna ngoma hapa, kuna Kagoma. Unaonaje Simba? Kwa hiyo Simba hii inakwenda kufanya maajabu tarehe 8.
Tarehe 8 Simba unasema inaenda kufanya maajabu.
Maajabu tarehe 8.
Tegemea goli zinaingia kipindi cha ngapi? Cha kwanza, cha pili?
Tunakwenda half time Simba goli moja. Serious. Tunakwenda half time Simba goli moja.
Wengine wanasema kwamba kama Simba itacheza mchezo wake dhidi ya Yanga kama ambavyo ilicheza na Al Ahli Tripoli, basi Simba obviously lazima apate alama tatu dhidi ya Yanga. Hilo unaungana nao wanaosema kauli hiyo, kwa maana ya kile kiwango ambacho mlikionyesha nyinyi dhidi ya Al Ahli Tripoli, Benjamin Mkapa, mnaingia group stage kwenye kombe la shirikisho. Ule mpira ambao mliupiga siku ile, mkiupiga Jumamosi, kuna uwezekano kweli matokeo mkayapata?
Jumamosi tunapiga mara mbili ya mpira tupiga Tripoli.
Wewe.
Yaani tuwapiga Tripoli ule, tunapiga mara mbili ya ule.
Wewe.
Simba hawezi kufunga mara tano mfululizo. Hatuwezi kufunga mara tano mfululizo. Na maana nikakwambia kama ule mpira tumpiga Tripoli ule, tulimpigia ule, tukamfunga goli zile tatu zile.
Hamwezi.
Tunaubadilisha mara ya pili. Mara mbili yake ule tunampigia Yanga tarehe 8.
Wewe.
Yaani ubaya ubwela ataona kesho tarehe. Alafu uzuri ile mechi haichezwi tarehe 8. Yaani Kiarabu haichezwi tarehe 8. Inachezwa tarehe 9.
Maana yake ni kwa siku ya Jumapili.
Si siku hiyo hiyo unacheza usiku saa 2. Mara saa 2 Kiarabu siku nyingine saa 12 azana ikilia tu. Siku ishabadilika ile. Yaani ingecheza saa 10. Ndio mpira tungesema wacheza tarehe ngapi? Tarehe 8. Lakini Kiarabu saa 12 azana ikilia siku imebadilika. Ina maana mpira unachezwa saa 2 usiku siku nyingine tarehe 9. Kwa hiyo tuwaambie kama wale logo waliloga kwa tarehe 8 tunawafunga tarehe 9. Mimi ndio nakwambia tunawafunga tarehe 9 Kiarabu hiyo.
Kiarabu hiyo.
Sababu siku ishabadilika ile.
Kwa hiyo uhakika wa kushinda Simba mnao mkubwa.
Tuna mkubwa sana kwa kushinda, tuna pressure. Maana Simba si Simba leo tuna pressure leo na mechi ile.
Ikitokea mmebamizwa vipi?
Ikitokea tumebamizwa, ndio maana nikasema tukibamizwa kihalali, Arajiga akacheza mpira kihalali, hatuna shida.
Hamna shida.
Hatuna shida. Kihalali lakini. Juma ile maana kihalali. Sheria zile zifuate za mpira wa miguu za FIFA. Sheria 17 za zikifuatwa zile tukafungwa kihalali.
Aya, akionewa Yanga.
Yanga hajawahi kuonewa na Simba, tafuta rekodi. Hamna refari aliyemuonea Yanga, Simba na Yanga hamna refari aliyemuonea Yanga, tafuta rekodi.
We.
Fukua rekodi zako. Hakuna refari aliyemuonea Yanga akicheza na Simba, hakuna refari hata mmoja. Wote wanaonewa Simba.
Acha masiala bwana.
Wote wanaonewa Simba. Serious. Tafuta rekodi utaona tu. Simba anaonewa. Uje mpaka mzee Dewji anasema sio uongo. Dewji ni anaangalia mpira mara kwa mara. Anaangalia mechi zote yule mzee. Mpaka anasema Simba inaonewa sio uongo. Hakuna mechi ambayo Yanga anaonewa, hakuna. Mimi ndo nakwambia sasa. Ndio maana nikasema Arajiga akichezesha haki sheria 17 za mpira tukafungwa sisi, hamna kumlaumu.
Hakuna kumlaumu.
Tumefungwa mpira.
Umefungwa kihalali.
Mpira tumefungwa kimpira. Lakini sio mtu anakaa kwenye 18 anaachia alafu anapata goli. Nasema mbona Simba imefungwa? Hatukubali kufungwa staili hiyo.
Mtakata rufaa.
Hata hatujakata rufaa, lakini tayari tuna manunguniko.
Kwani Kayoko tumemkata rufaa wapi?
Mlimsemea kwa Mungu au?
Tumemsemea kwa Mwenyezi Mungu, tukamwambia wananchi ambao wameangalia mpira, tumemwambia.